Tottenham Hotspur dhidi ya Leeds United, mchezo ambao ulimalizika kwa sare. Kavyo namna ambavyo uliutazama mchezo na yale yaliyotokea, kila kitu kilikuwa sawa sawa.
Naam, tuanze kwanza kwenye matukio ya penalty ambayo Leeds United alipata na Tottenham Hotspur hawakupata. Binafsi kwenye tukio la Leeds United kupata ile mkwaju wa penalty, binafsi kwangu naona ilikuwa ni tukio sahihi kwa sababu sawa, Terry Kopo anataka apige acrobatic, yes, lakini Ampadu aliluka kichwa na tunafahamu sheria ya kawaida tu kwamba mpira wa kichwa, mpira wa juu unabidi uchezwe kwa kichwa, lakini unapocheza acrobatic uwe wa kwanza kufika kabla yule mtu ambaye anaenda kuruka kichwa anaofikia mpira ule.
Kwa kichwa.
Lakini ukiangalia kuna ile tukio jinsi ilivyokuwa, Ampadu yeye ndio kwa kwanza kufika. Mathys Tel alichelewa kidogo tu kuna lile tukio. Kwa hiyo tukio lilikuwa ni sahihi. Kuna hiyo penalty claim, Leeds United walistahili na Calvert-Lewin aliconvert penalty nzuri kabisa. Tukihamia kwa upande wa Tottenham Hotspur kwenye tukio ambalo Nmecha aliugusa mpira, lakini Tottenham Hotspur wao binafsi walikuwa wanahitaji ile penalty kwa sababu Maddison alikuwa ana drive kwenye half, alikuwa ana drive kutoka kwenye wing anaingia ndani. Nmecha ambaye ni striker wa Leeds United alikuwa anafanya anakopa na mtrack na alikuwa anaenda kumzuia, akaugusa mpira ukaenda pembeni, lakini Maddison akajaribu kumhadaa mwamuzi ili aweze kumpa tukio la penalty.
Penalty.
Kwa hiyo ile haikuwa penalty. Lakini tukirudi kwenye bao ambao Tottenham Hotspur walifunga, nadhani ni bao zuri kabisa.
Yeah.
Unahitaji technique. Unajua kona inapopigwa lazima uwe na mtu ambaye yuko nje anaongoja mpira. Amenikumbusha Wayne Rooney kipindi anacheza Man United. United alikuwa akipiga kona, Rooney anakaa nje ya penalty box. Alikuwa anangoja mipira yote ambayo itakuja ili aweze kumaliza volley. Ndio kitu kilichotokea. Lakini tukija kwenye upande wa mbinu kiujumla, nadhani Leeds United walikuwa, naweza nikasema walikuwa na mchezo mzuri kwa jinsi walivyokuwa wanaanza from the back. Sio wazuri sana, hawawezi kukaa na mpira kwa muda mrefu. Ndio maana kuna nyakati walikuwa wanapiga long balls na walikuwa wanashinda zile long balls. Kwenye mfumo wa wakiwa wanajaribu kwenda ku attack 3-3-2-5 ilikuwa inawasaidia sana kwenye upande huo, lakini ni vile Spurs walikuwa wanajaribu sana kuzuia kwenye zile channels ambazo Leeds United walikuwa wanapita. Nadhani kadiri siku zinavyozidi kwenda, hii relegation battle inakwenda siku ya mwisho kabisa kwenye waya. Kwa nini nasema hivyo? Haitoishia weekend hii hapa. Nadhani siku ya mwisho ndio itaamua ni timu gani, nani anabaki, kutokana na aina ya fixture ambazo zimebaki.
Nani anaenda na nani anabaki?
Spurs na Everton na Chelsea. Chelsea hajafuzu bado mashindano ya barani Ulaya na atategemea finali yake dhidi ya Man City kwenye FA Cup aweze kushinda mchezo husika. Akipoteza ina maana kwamba atakuwa anazitolea macho hizi mbili, mechi mbili zilizosalia. Kwa upande wa West Ham pia games ambazo zilizobaki ni Newcastle, Brentford United kama sikosei, mtanisahisha. Sio mechi ambazo sio timu ambazo tayari, sio timu ambazo zinagombania nafasi ya Ulaya. Kwa binafsi ligi inaweza ikawa kwao ishaisha. Na quality wise, kwenye upande wa quality nisha kusema hapa, mimi naamini kwamba West Ham United wangekuwa na kocha, wangebadilishana position, ama De Zerbi angekuwa kocha wa West Ham United, walikuwa na nafasi kubwa sana kusalia kwenye ligi kuu kutokana na quality waliokuwa nayo. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwamba relegation battle haishii hapo, itakwenda mpaka siku ya mwisho. Na Maddison kwa kumalizia, Tottenham Hotspur walikuwa wanamkosa mtu ambaye anaweza akadetect ile midfield yao. Jana kwamba kuna ile insecurity naiona kwa De Zerbi, hawaamini wachezaji wake kuanza mpira nyuma, ndio maana mipira mingi ilikuwa inapigwa from the back. Anaamini kwamba wachezaji waliokuwepo hawampi ile quality ambayo anaweza wakaanza nyuma wakakaa na mpira kwa muda mrefu pasipo kupoteza, kwa sababu ukiangalia kiungo cha Spurs ni kizuri, safu ya ulinzi haipo imara sana, mipira ikipotea kunakuwa kuna changamoto ambayo inaweza ikaja kwenye lango lao na wakafungwa. Kwa kumalizia tena, Maddison ni mtu ambaye ni kiungo mshambuliaji, lakini yuko comfortable sana kushuka mpaka deep eneo la namba 6 kuchukua mipira, kuanza kutafuta maeneo ambayo wachezaji wenzake wanaweza kupitisha mipira kwa urahisi kwenye zile half spaces. Na nimekumbuka ile connection yake ya Udogie, Son pamoja na na yeye Maddison, Madders, jinsi walivyokuwa threat sana kwenye upande wa Everton.
Madders. Yeah.
Kwa hiyo binafsi naamini jana Leeds United walikuwa na nafasi nzuri sana kushinda mchezo wa jana.
West Ham atacheza na Newcastle ugenini tarehe 17, alafu atacheza na Leeds United tarehe 24, na tarehe 24 ndio itakuwa mwisho wa ligi.
Na Leeds United, okay.
Michezo mbalimbali itachezwa. Spurs atacheza dhidi ya Chelsea tarehe 19, alafu atacheza tena dhidi ya Everton tarehe 24. Kwa hiyo hiyo ni michezo miwili ambayo imebakia kwa hizi timu zote mbili. Mpambano bado ni mkali kwenye kushuka na bado mpambano ni mkali kwenye kuchukua ubingwa.
Vita inakuja.
So wacha tuone vile itakuwa, lakini hiyo ndio hali halisi ya mambo jinsi ilivyo. Lakini pia kwenye upande mwingine tukiachana na taarifa hiyo, kwanza Antonin Kinski siku za karibuni tu hapo kwenye UEFA Champions League alikuwa na wakati mbaya kwenye mchezo ambao alipata nafasi ya kucheza kwa sababu aliingia dakika 17 akasharuhusu goli za kutosha, ikabidi afanyiwe sub. Inaweza kumtoa mchezoni, lakini kulingana na hali ya majeraha aliyopata Vicario karudi na anafanya vizuri. Jana amewaokoa Spurs, maana kuna muda amefanya save ambayo unaweza kusema inaweza ikawa ni save ya msimu.
Yeah. Yeah. Kuna muda Leeds walipeleka moto, nikasema sasa hapa ukisikia kuna ile tunasema ni msako wa nyumba kwa nyumba, ndo hii. Na ile save ambayo aliifanya nilikuwa naambia jana hata Magunga, hii inaweza ikawa ni save ya maisha ya Spurs. Yaani ikitokea wanabaki, hii save itakuwa ni sehemu ya wao kusalia, kwa sababu ile bunduki iliyopigwa isingekuwa yeye kucheza na vidole na kula post ya juu inadunda pembeni na watu wanaenda kufanya clearance, naamini ingekuwa ni shughuli nyingine ngumu kwa Spurs. Na zile dakika, imagine unafungwa kwenye muda huo, mechi inaenda kuwa ngumu zaidi kwa upande wako. Kwa hiyo kwangu mimi naamini jana amefanya kazi kubwa sana. Vinginevyo tungekuwa tunazungumza sasa hivi Spurs wanaanza kuwaza hizo mechi mbili wao wanakamilishaje ratiba.
Okay, hongera kwao na mapambano yaendelee mpaka mwisho wa msimu, itafahamika nani anaenda nani anabaki, wakati ambapo jana zimetolewa tuzo mbalimbali na pale Ufaransa, na hizo tuzo zimempa Ousmane Dembele kuwa mchezaji bora wa msimu. Wengi wakihoji, yani mchezaji ambaye amecheza game 9 tu za ligi inawezekanaje akawa mchezaji bora? Lakini Magunga, sio kwamba Dembele amecheza tu mechi 9, kuna michuano mingine ya UEFA amecheza. Hivyo vyote si vinakuwa ni vigezo vinavyoweza kumpa mchezaji kama Dembele tuzo? Lakini kwanza wewe mwenyewe utuambie, unakubaliana na Ousmane Dembele kuwa mchezaji bora wa msimu?
Msimu huu sikubaliani na hilo jambo.
Nani alistahili zaidi ya kwake?
Kuna candidate wengine ambao binafsi nafikiri wamefanya kitu kikubwa zaidi ya Ousmane Dembele msimu huu. Mtu kama Esteban Lipo amefanya kazi ya maana sana, ni mshambuliaji wa Rennes, anacheza Rennes. Ukiangalia namba zake, performance yake kwenye timu, lakini pia unaweza kaenda mbali zaidi kwa mtu kama Florian Thauvin ambaye anacheza Lens. Unajua huwezi kuitenganisha Lens msimu huu imekuwa ni klabu ambayo imekuwa na performance bora sana, bora bora sana, na performance hii imechangiwa pia na uwepo wa mtu kama Florian mkongwe. Kazi ambayo ameifanya ama kazi ambayo anaendelea kufanya sio kazi ndogo wala sio kazi nyepesi. Lakini ndani ya kikosi cha PSG hapo hapo kuna wachezaji ambao wamekuwa na top performance kuliko Ousmane Dembele. Unajua kwa bahati mbaya sana tunaamini mchezaji bora takwimu yake ni magoli aliyofunga ama assist alizotoa. Kuna watu hizo namba hawana, lakini ni key player, ni wachezaji ambao wamefanya vitu vikubwa sana ndani ya timu. Mtu kama Pacho ndani ya PSG. Pacho kwangu mimi naweza nikamname kama miongoni mwa best player this season ndani ya kikosi cha PSG na hata msimu uliopita pia. Mtu kama Vitinha amekuwa bora zaidi, amefanya kile ambacho anatakiwa kufanya, kwa sababu unajua Dembele licha ya kucheza mechi chache, yani wastani wa Dembele dakika alizocheza msimu huu kwa dakika 90 amecheza michezo 10 tu. Unanielewa? Lakini ndo kwenye eneo la ushambuliaji ndo anaongoza kwa takwimu.
Yaani hapo unazungumzia kwenye ligi kuu ya Ufaransa.
Yes, kwenye ligi kuu ya Ufaransa kwa maana ya Ligue 1.
Yaani kwenye michezo aliocheza dakika 90 ni michezo 10.
10.
Michezo aliyoanza ni michezo 9.
Unanielewa?
Lakini amefunga magoli 10.
Na assist 6, yeah.
Na assist sita, sita,
Mtu anamfuatia hapo ni Bradley ni Barcola, ya
Barcola.
Bakola pia amefunga magoli 10.
ndo anafuatia kwa hizo takwimu. Yes, kwa hiyo unajua numbers kwake ni nzuri, lakini nazungumzia ile performance katika mwendelezo kwa msimu mzima. Ukimwangalia mtu kama Mason Greenwood ni miongoni mwa watu ambao mimi binafsi nilikuwa naamini wanastahili kuchukua hiyo tuzo ya mchezaji bora. Unajua tutofautishe kati ya mfungaji bora na mchezaji bora. Mchezaji bora Tunazungumzia issue za playmaking ability au ule mchango wako kwenye timu kiutendaji. Mfungaji bora ni mchango ambao umefunga magoli moja kwa moja. Sasa tuna kasumba ya kuchanganya. Mtu anaweza kwambia yule kama mfungaji mchezaji bora kwa sababu ana magoli 10, ana magoli 20. No, kuna mtu anaweza kuwa ni mchezaji bora lakini namba, takwimu za magoli hana ama sio nzuri kwa upande wake. Mfano
Sasa si ndo kama Dembele hana magoli mengi lakini ana mchango.
hajawa mchezaji bora msimu huu Dembele. Yaani hiyo nakwambia nikiwa na akili safi kabisa.
Ukiwa na akili timamu na
Sasa
Yes, Dembele hajawa na
hujashawishiwa na mtu
so
msimu bora.
yoyote.
unasema wamesaidia vipi timu zao? Kama Dembele timu yake mpaka sasa hivi iko kwenye fainali ya UEFA Champions League, lakini pia kwenye Ligue 1 pale iko kileleni muda wote, saa yote inaweza ikatangaza ubingwa.
Tunazungumzia Ligi 1. Nimekwambia hivi, msimu huu Dembele ukichukua dakika 90 alizocheza, Dembele amecheza mechi 10 tu.
Hazikuwa na faida.
Zilikuwa na faida, lakini kuna watu wametoa faida zaidi ya hizo mechi 10. Unanielewa? Lakini kitu kingine kwa mtu kama Joaquin Panichelli, mtu kama Sebastian Lipo, au ni watu ambao kwa mfano kama Sebastian Lipo Evans, mimi nilitarajia watampa tuzo ya unani?
Huyo ndo top scorer. Sasa huyo atapewa ya mfungaji bora.
Of course nje ya ufungaji bora amekuwa na performance ambayo ni nzuri general.
Na klabu yake iko wapi?
Lakini Rene ipo kwenye nafasi ya kama sikosei ya 5 kwenye msimamo.
Ya, iko nafasi ya 5.
Yeah, kwa mtu kama Thauvin huyo niliyomtaja hapa, Florian, na timu yake inashika nafasi ya pili, lakini mchango wake ni mkubwa. Nimemtaja Pacho PSG, nimemtaja Vitinha PSG, lakini pia kuna mtu anaitwa Ayubu Buadi Ufaransa hapo hapo amekuwa na kiwango bora sana msimu huu. Kwa hiyo nafikiri mimi binafsi naamini wanachokifanya France na hichi kinachotokea hapa, usishangae kikatokea hata kwenye Champions League. Kwa sababu tukienda kwenye Champions League, best player wa PSG ni Vicha in terms of takwimu. Sawa, lakini kuna watu wameperform kwenye Champions League katika kiwango cha hali ya juu sana. Kuna jina alitajwi, kuna mtu anaitwa João Neves, one of the best, miongoni mwa wachezaji bora sana. Hawezi kuvutia ukimtazama hivi kwa sababu utakuwa busy na Vitinha, utakuwa busy na Dembele, utakuwa busy na Desire Doue, lakini kuna watu ambao kazi zao ndani ya uwanja ni kubwa sana. Kwa nafikiri binafsi mimi siungi mkono na sikubaliani na hilo kwamba Dembele ni mchezaji bora msimu huu ndani ya Ligi 1.
Okay, wewe hukubaliani. Evans, wewe unakubaliana ukubaliani?
Mwenyewe napata mashaka kwa sababu
Ungemweka nani?
wako watu wengi,
Mtaje mmoja sasa ambaye unaona kabisa huyu ndo angekaa pale mimi ningeona ni sawa.
mtu kama Khvicha Kvaratskhelia, kazi aliyoifanya. Unajua pia inawezekana kwa Dembele ni muda aliyoutumia na alichokifanya.
Ndio.
Inawezekana ikawa ni sababu ambayo imemfanya kuwa hapo. Amecheza muda mchache lakini amekuwa na goals nyingi pia, ana assist nyingi kuliko watu ambao wametumia muda mwingi kucheza. Lakini kuna vitu vingine extra ambavyo watu wamefanya. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba kuna majina ya watu. Amemtaja mtu mmoja anaitwa Florian Thauvin, mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa sana Lens. Yaani naamini matokeo ya Lens mpaka sasa hivi kwa zaidi ya 60% amehusika. Lakini ndo hapa inakuja swala la kura. Mimi kishafikaga eneo ndio watu wanapiga kura.
Shughuli inaishia hapo.
Mimi shughuli yangu inaishia hapo.
Cavion?
Mimi binafsi naungana na French football wenyewe kwenye kutoa tuzo zao na ambazo Dembele ameweza kushinda. Unajua kuna kitu kimoja tumetaja wakina Florian Thauvin, tumemtaja nani tumemtaja?
Kvaratskhelia mtaja nani?
Kvaratskhelia. Changamoto hao wote tuliowataja, hakuna mtu ambaye amekuwa na consistency kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Yaani ligi ya Ufaransa msimu huu, timu nyingi, wachezaji wengi, consistency zimekuwa za kupanda na kushuka. Okay? Na inapofika kwenye hatua sasa ya kuangalia, tumezungumza swala la kura sasa. Hizi ni kura zinapigwa.
Yeah.
Na ukiangalia kwa muda, dakika ambazo amecheza, kwa mechi ambazo amecheza, takwimu bora zaidi nadhani zinaenda kwa Dembele. Na hicho ndio kitu ambacho kimembeba. Tukisema tutoke ndani ya ligi ya Ufaransa, tumemzungumzia top scorer ambaye anatoka klabu ya Panicheri, ambaye anatokea Strasbourg,
Yeah.
Sebastian
Lapo.
Lapo, okay. Ukiangalia yeye ana perform individually, kitu ambacho ni kizuri, lakini mwisho wa siku ili uweze kushinda tuzo sometimes unahitaji pia timu iweze kukuback up. Matokeo ya timu, timu imeshindaje kwenye vikombe vingine, wameshinda le Trust de France ambao walicheza na Pascal walicheza na Olympique de Marseille, walishinda hilo taji.
Yeah.
Kwa hiyo Mataji pia yanachangia, performance pia, kuna hizo mechi husika ambazo kubwa za kiamuzi za maamuzi zimechangia, ndio maana mwisho wa siku Ousmane Dembele ameweza kushinda. Kikubwa hakukuwa na mchezaji ambaye amekuwa na consistency ya muda mrefu, sio kwanza, ambaye alikuwa na consistency ya muda mrefu kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu.
Lakini Kavin,
Niambie.
unajua mimi sijai kuwa na, yani sijai kubaliana kwenye mafanikio ya mchezaji kwenye hizi tuzo za mchezaji bora, sawa, kuhusisha mafanikio ya issue za trophies, mataji.
Okay.
Unajua mataji ni timu. Nilikuwa namsikia hata Roy Keane anasema kwamba katika kitu cha ajabu kwa kutokea ni pale ambapo ubora wa mchezaji unahukumiwa na mafanikio ya timu. Yaani kuna mchezaji anaweza akacheza kwenye timu inayoshika nafasi ya mwisho kwenye ligi.
Akafanya vizuri.
Performance yake yeye kama amefanya vizuri anastahili kupewa kile anachostahili kupata. Ukimlola watu kwa sababu eti timu haifanyi vizuri, na ndio maana kuna tuzo ya mchezaji bora na kuna timu bora ya msimu. Sasa kwenye tuzo ya mchezaji bora hapa, it's better tukastick na kile mchezaji alicho contribute uwanjani, kwa sababu mchezaji yeye sio kwake, si yani kwa mchezaji si kosa kutumikia timu ambayo haina uwezo wa kuchukua ubingwa, inawezekana ndo sehemu ya maisha yake, lakini performance zake.
Hicho kipengele naona kinatendewa haki kwenye sehemu moja ya goalkeeping
Bila swali
Au mfano Mason Greenwood.
na top scorer ndo huwa kinatendewa haki.
Umeona Mason Greenwood?
Yeah.
Greenwood Marseille ni ngumu kuchukua ubingwa mbele ya PSG katika zama hizi. Unanielewa? Lakini ukichukua performance ya Mason Greenwood, Mason Greenwood inawezekana ana perform zaidi ya wachezaji wengi wanaitumikia klabu ya PSG. Unanielewa? Na ndio maana nilikuwa namwambia Rich hapa, kinachofanyika kwa Dembele kwa wakati huu binafsi naamini ni PR, kwa sababu watu wanaona it's okay, huyu mtu anaenda kucheza finali ya Champions League, huyu mtu anaitumikia timu ya taifa ya Ufaransa ambayo inaweza kumpa faida kwenye World Cup.
Kashinda Ballon d'Or. Champions League. Kashinda Ballon d'Or.
Huyu mtu ameshachukua Ligue 1.
Sasa hiyo si msimu uliopita, huu si msimu mpya?
Naelekea msimu huu, yani nazungumzia msimu huu. Finali PSG wanacheza msimu huu na Arsenal.
Sawa, ndio.
World Cup ni mwaka huu. Kwa hiyo Dembele ni kama kuna mazingira kwake anatengenezwa kwamba sehemu alipo kuna faida ya kufikia hayo mafanikio. PSG wana nafasi ya kuchukua Champions League. Sio kwamba Arsenal hawana, lakini PSG pia ana hiyo nafasi.
Si wote wako finali, wote wana nafasi ya.
Unanielewa? Yes. Ukienda kwenye World Cup, Dembele haitumikii Cape Verde. Unanielewa? Dembele na timu yake ya taifa ni France. Ukitaja timu nne hapa hata tatu sasa hivi ambazo ni favorite kwenye World Cup, unaweza ukaweka Ufaransa pale. Kwa wakati mwingine ndio maana waga anasema kwamba Evans anazungumzaga issue za tuzo. Unaweza ukaongea yes, lakini kuna namna pia watu wanaziendesha hizi tuzo kibiashara zaidi.
Za kupiga kura.
Yaani yes, lazima profit watu wapate kwa maana ya faida, lakini haki pia lazima itendeke.
Yaani wewe unawaza mdogo leo watu wanampa Esteban tuzo, wanafaidika nini wao wenye tuzo?
Basi kumbe basi tatizo mmeshalijua liko wapi.
Lakini
Sasa ndo lazima tuongee, tuzungumze.
Kwa sababu yani unajua ukijaribu kuwaza, tunazungumza huyu ni mtu ambaye ana goals 20, ana assist 5. Dembele ana goli 10 na assist 6 tu. Huyu mtu amecheza mechi 32.
Jina linauza kwa sasa.
Yani mchango wake hauwezi kufanana na Ousmane Dembele. Kwa hiyo kuna namna mimi nataka kuamini kwamba huenda hizo sababu za kibiashara, lakini huenda pia muda aliotumia Dembele kiwanjani ni mdogo, kwa sababu pia alikuwa majeraha, amekaa nje.
yeah.
Kwa inawezekana ikawa ni sababu ya yeye kupata hii tuzo, lakini kwa upande wangu mimi hapana, siungani na hawa watu.
Trophies. Nataka nimalizie trophies jamani. Twende mbele turudi nyuma. Tuulizane mara ya mwisho, mtanijibu mara ya mwisho. Tutoke Ufaransa twende ligi yoyote ile. Labda twende England pale. Ni mshindi gani wa PFA ambaye hakuwa exceptional kwenye performance? Timu okay, bingwa alipatikana wa ligi husika England pale. Alafu mshindi wa PFA akatoka kutoka kwenye timu nyingine.
Yani ni unachozungumza kipo, lakini sio sawa.
Tukumbushane. Ndio, okay.
Yani sio mfumo ambao ni sahihi.
Ndio hapo sasa makombe mwisho wa siku yana umuhimu, yana faida na
Yana faida kwa
Sijakwambia makombe
yanakupush.
mchezaji.
hayana umuhimu. Makombe ni timu.
Hilo umeeleweka Magunga.
Sasa umenielewa? Sio mchezaji mmoja mmoja.
Contribution yake ipo kwenye hayo makombe, ndio maana ameshinda contribution.
Okay, naomba nikuulize swali.
Okay.
Unafikiri Pacho au Marquinhos hawana mchango kwenye mafanikio ya PSG msimu huu?
Wanayo.
Swali zuri sana umeuliza.
Au unafikiri labda mtu kama Barcola au mtu kama let's say Vitinha, João Neves, unafikiri hawana mchango kwenye mafanikio ya PSG msimu huu?
Okay, nakujibu sasa swali lako liko hivi. Ukiangalia msimu wa PSG msimu huu wameruhusu sana mabao mengi. Nataka nikwambie wameruhusu sana mabao mengi. Na pale inapokuja kwamba defense haifanyi vizuri, exceptionality yake inakuja kwenye mabao ya kufunga. Ndio hapo Dembele anapoimbwa.
Dembele amefunga magoli 10.
Ndio hayo, ametumia muda mchache, dakika chache alizocheza, mechi chache.
Ambao Barcola naye kafunga magoli 10.
Ametumia muda gani?
Muda gani ametumia kucheza hizo nani? Kufunga mabao.
Barcola naye hajapata dakika nyingi kama
Kati ya Dembele na Barcola nani amepata dakika nyingi za kucheza?
Dembele. Barcola amepata dakika nyingi, Dembele amepata dakika chache kwa sababu ya majeraha.
Ndio hicho ndo kigezo sasa pia kinaweza sawa, haijalishi ni sababu ya nini, lakini bado inatumika kama kigezo.
Sasa kwa sababu anaamua kae nje. No, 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 no. Hatuwezi kuwa na best player wa mechi 10 bwana. Kwa msimu.
Kacheza mechi 28.
Magunga
Yaani tunazungumza amecheza mechi za dakika 90, 10.
Kwa mechi 10.
Ameanza mechi 9 tu
ndio hizo sasa
Ame
msimu huu.
akakupa hayo magoli.
impact.
Je, wachezaji wengine wamecheza dakika zaidi ya hizo, wamekupa hicho alichokupa Dembele?
Yes.
That's why nakwambia hivi, sawa. Na ukifuatilia katika hayo magoli 16 aliyochangia, sawa.
Amecheza mechi ngapi?
Mechi 9.
No.
Yani hizo ambazo ameanza.
Mechi zote. Kwenye ligi amecheza mechi takriban 26. Amechangia mabao 16.
Unanielewa? Katika hizo dakika hayo magoli aliyochangia, na mashaka sana na mwendelezo wake. Anaweza kutoka kwenye mechi moja
Una mashaka na mwendelezo wa Dembele?
kabisa msimu huu. Na mashaka makubwa sana. Kwa sababu Dembele kuna wakati hapa katikati miezi miwili yote ya kuwepo uwanjani alipata majeraha.
Msimu
Sasa ndo mashaka yenyewe.
alivyorudi.
Alivyorudi akacheza mechi mbili akaenda tena bench.
Basi tusubiri tuone, tusipate kwanza mashaka, tusubiri tuone atakavyoingia uwanjani.
Yaani Dembele hata katika mechi 20 nazungumzia na series za mechi 20 na ngapi? Yaani ukichukua wastani wa dakika katika mechi 20 na kitu hizo, haivuki nusu saa. Na uhakika na hiyo.
Sema kitu, kuna kitu aliuliza Kavyo kwamba mchezaji kushinda tuzo na bila kushinda ubingwa. Wapo watu wamewahi kufanya hivyo, lakini unajua inakuwa ni nadra sana. Utakumbuka Luis Suarez amewahi kushinda tuzo na Liverpool haikuwahi kushinda ubingwa.
Yes. Ndio maana hapo hapo nataka nikugusie.
Kwa mfano, ngoja, kuna vitu vingine huwa vinatokea na vinapaswa vitokee hivyo kwa sababu kadha wa kadha. Mfano, kuna mtu katolea pale mfano Alpha Di Costa, mfano Bruno Fernandes ana kila sababu ya kushinda kuwa mchezaji bora wa msimu, lakini timu yake inaweza ikawa haijachukua tuzo, I mean kombe
Yeah.
Inamwangusha.
lolote, timu inamwangusha.
Au KDB ule msimu Liverpool anakuwa bingwa.
Kwa hivyo vitu vinatokea, mchango wako umehusika kwa kiasi gani?
Okay, sasa hapo alishinda nani? KDB. Alishinda tuzo nani ule msimu? KDB.
KDB
Tukienda ndani ya Liverpool msimu ule, amna standard performer, tunasema kabisa kwamba Salah alifunga goli ngapi ule msimu?
Salah hakuna msimu ambao amekuwa na digit chini ya 20 yani.
Okay, fine, lakini ile exceptionality ya Kevin De Bruyne ni kitu nilichokisema, lazima uwe na mchezaji ambaye ni standard performer. Kwa sababu gani? Mtu ambaye alikuwa anaimbwa kwenda kushinda ile tuzo ilikuwa ni Jordan Henderson. Ndio hapo tunaanza kupima weight, performance ya Henderson, performance ya Kevin De Bruyne.
Na ya KDB.
Evans, uko unasema?
Mimi ambacho nataka kuamini, yani unajua kuna nyakati zinatokeaga tu hata wanaopiga kura hawana sababu ya kukunyima. Yani kuna vitu vinatokea tu.
Nafikiri huu mjadala kila mmoja atabaki na mtazamo wake, lakini tayari Dembele kashachukua tuzo na Magunga huko sahihi kusema mchezaji wakati mwingine anaangushwa na timu, lakini yeye anafanya vizuri, anastahili kupata anachostahili, lakini pia makombe yana mchango mkubwa
Yeah. Yeah. Anamdecorate mchezaji.
Au msimu huu Mbappe akawa MVP La Liga.
kwenye. Hebu tusiende huko. Mbappe amekosa tuzo ya mchezaji bora ambaye anacheza nje ya
Kumbe kashakosa tena.
si amechukua Olise.
Asi ndo unasema kijana wangu anapiga debe awe MVP akati kwa mahali tayari ashawekwa kushoto.
Kwa La Liga inawezekana kama
Olise amechukua tuzo ya mchezaji bora wa Ufaransa ambaye anacheza nje ya Ufaransa. Amewashinda Kylian Mbappe, amemshinda Rayan Cherki na wengineo waliokuwepo kwenye kinyang'anyiro.
Mbappe.
Manake ni kwamba tayari Mbappe wameona hastahili kuchukua hiyo tuzo, lakini tukiangalia kwenye performance, mchango wa Michael Olise kwenye timu zao wanazozitumikia,
Willow hakuwa sehemu ya nominees William Saliba.
wewe umeona kwanza waliotajwa katika hiyo nanili niliowataja hapo, Kylian Mbappe, Rayan Cherki.
Ndo nasema na Ryan Cherki. Mimi ndo najaribu kuwaza kwenye hizo nomination. Kuna baadhi ya watu hawakuwepo. Yaani unajua kwa performance ya mtu kama William Saliba, sidhani kama kuna namna unaweza ukamuondoa.
Kuna kategori huwa zinasahaulika sana au zinaachwa, zinapuuziliwa mbali, kama maeneo hayo ya ulinzi, sijui golikipa, sijui kufanyaje.
Na mara nyingi ukiwa unacheza mlinzi
Mara mwisho nadhani kipindi yupo Marseille ndo aliweza alishinda tuzo ya ndani beki bora na mchezaji mdogo.
yeah. Yeah.
Lakini ukiangalia hawa wachezaji ambao wametajwa performance wise, man kasemaje, hizi tuzo hazitokuja kuwa na ule uwiano sawa. Magoli siku zote yanapewa umuhimu sana magoli.
Yeah.
Yaani washambuliaji wamekuwa wachezaji ambao wanapewa umuhimu sana.
Na ndo wachezaji wenye thamani pia duniani.
Yeah. Kabisa, ndio maana unakuta Saliba hajawepo, lakini angekuwepo kwa na staili pia kuwepo.
Kwa sababu tukizungumza kwenye hiki ambacho Arsenal wanacho mpaka sasa hivi, hizo goals chache walizofungwa Sababu hizo goals chache kufungwa pia Saliba anahusika.
Yeah, lakini sasa hawawekwi kwenye hizo category mara nyingi.
Consistency pia wachezaji ambao wamewekwa kwenye hivyo vikosi.
Yeah.
Ya, nani kuna hicho kinyang'anyiro na kinyang'anyiro Ranchek, Olise, Mbappe wamekuwa na consistency nzuri sana kuliko William Saliba. Ndio maana msimu huu amewekwa kwenye hicho kinyang'anyiro.
Na ndio maana tutarudi pale pale.
Hivi
Unaona hata kwenye tuzo za Ballon d'Or kukuta beki ni ngumu kwa sababu kuna namna ukiwa hufungi kuna thamani inashuka. Lakini mimi nataka kuamini kwamba kuna watu huenda wanafanya kazi kubwa ambayo watu wengine hawezi kuizungumza. Na ndio maana ukizungumza sijui walinzi utamzungumza Cannavaro huko nyuma, mtu mwingine ambaye amewahi kuonekana humo utazungumza Sergio Ramos amewahi kuonekana, lakini ni ngumu sana.
Kabisa.
Mara nyingi utakuta viungo washambuliaji.
Timu unaochezea pia nayo inachangia.
Na team pia ina lakini mimi kwa Olise nafikiri ni sawa. Katika mechi ya 50 amehusika magoli 52, ana deserve.
Mimi yoyote kwenye hao ambao walikuwa yes. Mimi kwa yoyote alikuwa kwenye hizo nominees angeshinda, kwangu mimi ana deserve.
Yeah.
Yaani hapo sina kipingamizi chochote kwa sababu ya kile ambacho kimefanyika. Kylian Mbappe, haya matokeo ambayo Real Madrid leo wanatamba nayo na wanaringa nayo, idadi kubwa ya goals amefunga Kylian Mbappe.
Madrid wanatamba na matokeo
Anasema matokeo alionayo mpaka sasa hivi, yani hizo points ambazo wanazo.
yanawaumiza watambi na matokeo.
Sawa, yani mimi nazungumza hizo points ambazo wanazipata mpaka sasa.
Anachomaanisha ni hizo pointi ambazo wako nazo.
Kuna baadhi ya michezo Kylian Mbappe ndo ameamua kwa goals ambazo amefunga.
Mpaka sasa yeye ndio top scorer pale La Liga.
Sisi tunaelewana. Kwa hiyo kuna mechi wameshinda ni kwa sababu pia Mbappe amehusika kwenye kufunga. Kwa hiyo naamini ukienda kwenye Champions League amefunga goals nyingi na ndo mchezaji ambaye amefunga goals nyingi away kuliko mtu mwingine yoyote.
Yoyote.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo pia ameweka mchango wake hapo, na ndo hapa linakuja swala la mchezaji binafsi umefanya nini. Real Madrid iko kwenye kiwango bora, lakini kuna mtu yuko kwenye kiwango bora. Kwa hiyo naamini mimi yeyote angeshinda alikuwa ana deserve.
Okay, haya, hongera kwao walioendelea kushinda hizo tuzo na waendelee hivyo hivyo, maana tuzo ziko zinawasubiri wao. Ukizembea kidogo kuna wengine wanafanya vizuri zaidi yako. Wakati huo kwenye kombe la dunia huko ambayo tunaona umesalia mwezi mmoja tu kuweza kuanza, kama ambavyo nilikwambia mapema, chanja mara nyingi kadri uwezavyo ili upate nafasi ya kwenda kutazama kombe la dunia huko Marekani, Canada, Mexico, mambo yatakuwa vizuri kabisa. Chanja na Tembo Card Visa. Lipia bidhaa yoyote unayonunua kupitia Tembo Card Visa ukichanja, lakini pia fanya kila kitu kinachohusu pesa kupitia Tembo Card Visa ili uweze kuwa moja kati ya washindi watakaopata safari ya kwenda huko kuishuhudia kombe la dunia. Lakini kama utakosa nafasi ya kwenda kuishuhudia live kabisa, unaweza kutazama mubashara kupitia DStv ambapo michezo mbalimbali itaonyeshwa. Achana na ya kombe la dunia peke yake ambayo yote itaonyeshwa, mechi 104 zote zitaonyeshwa, lakini pia ligi tofauti tofauti unazitazama. Kuna Premier League, Serie A, La Liga, zote hizi unazitazama kwa uzuri kabisa, na FA Cup ambayo itaonekana siku ya Jumamosi, nayo utaitazama. Lipia kisimbuzi chako ili uweze kuenjoy mambo yakae vizuri. Kama hujajiunga hivi sasa, hakikisha unanunua kisimbuzi ama wapigie kwa namba 065907 0707, watakuwa tayari kukuhudumia. Kama unataka kulipia, piga nyota 150 nyota 53 reli ili uweze kulipia kisimbuzi chako cha DStv upate burudani na uweze kuenjoy. Lakini tukiwa tunaelekea huko kwenye kombe la dunia, mambo sio mazuri. Estevao atakosekana kutokana na majeraha ambayo ameyapata. Kwa hiyo mpaka wakati ukifika atakuwa bado anaendelea kuugua, na hili Magunga ni pigo kwa sio tu mchezaji peke yake, kwa sababu bila shaka kila mchezaji anatamani kucheza kombe la dunia, lakini kwa Brazil ambapo tulikuwa tunaona sasa hawa vijana wanatumika na ndio wamekuwa wakiipa mafanikio Brazil hata katika michezo ambayo wamecheza siku za karibuni. Unaona Estevao yuko pale, alikuwepo Rodrigo ambaye naye pia huenda akakosekana, pamoja na wengine ambao wamekuwa wakiipata hiyo nafasi.
Yeah, mpaka sasa wachezaji takriban watatu ambao wamepata majeraha na watakosekana kwenye kombe la dunia ndani ya kikosi cha ndani ya timu ya taifa ya Brazil. Namzungumzia Eder Militao, namzungumzia Estevao, lakini pia na pamoja na Rodrigo. Hao ni wachezaji watatu ambao yawezekana kama wangekuwa na utimamu wa kimwili kwa maana ya afya njema, kuna asilimia kubwa zaidi wangeenda kutumika zaidi ama wangekuwa wanahusika moja kwa moja kwenye michezo ya World Cup kwa upande wa Brazil. Lakini jukumu ni kwa Don Carlo Ancelotti kujua kwamba Namna gani ana fix kwenye hizo nafasi ambazo hawa wachezaji watakosekana kuelekea kwenye hayo mashindano. Brazil kwa bahati nzuri sana wana vijana wengi sana katika kipindi hiki. Utofauti ni kwamba hao vijana wanatofautiana qualities, wanatofautiana pia profile. Yes, unaweza kusema wana mtu kama Ryan ambaye anacheza Bournemouth, wana mtu kama Enrique ambaye yuko Zenit. Wote ni wachezaji ambao wanaweza kuoperate kwenye nafasi ya Estevao. Lakini pia wana mtu kama Rafinha. I hope Rafinha atatumika zaidi ule upande, kwa sababu upande mwingine huko kuna Vinicius ambaye anaweza akatumika zaidi kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba namna gani timu inaenda kwenye mashindano, kwa sababu maisha lazima yaendelee na Wabrazil hawawezi kukubaliana na wewe kuwapa excuses yoyote kwamba hatuwezi kufanya vizuri kwa sababu kuna wachezaji hawa watatu tunawakosa. Kama mwalimu anajua kabisa unapokosa wachezaji wa muhimu ni pigo ndani ya timu, lakini maisha lazima yaendelee na lazima mfix hilo gap kuangalia namna gani timu itapata matokeo kuelekea kwenye hiyo michuano ya World Cup.
Okay, sawa. Wakati huo pia Paulo Dybala sio miongoni mwa wachezaji waliopo kwenye kikosi cha Lionel Scaloni kuelekea kwenye fainali za kombe la dunia, na sio peke yake, lakini pia kuna Tati Castellanos yuko hapo, Valentin Gomez, Mariano Troilo, Thomas Palacios, Agustin Rossi, Rivero pamoja na Panichelli na Foyth. Hao wote sio kikosi cha miongoni mwa wale ambao wako kwenye kikosi cha awali cha kocha Scaloni. Hawana umuhimu kiasi hicho.
Umuhimu upo, lakini unajua kuna nyakati kuanzia miaka ya 2010 kipindi Diego Maradona, kocha wa Argentina, walikuwa na kizazi fulani hivi cha dhahabu, lakini hakikuwapa mafanikio. Wakaenda finali 2014. Kile kizazi chao ikawa kama kinapotea, wakaanza kutengeneza timu upya. Ikawa Messi asipocheza timu haiperform vizuri. Lakini imebadilika kwa miaka hivi ya karibuni. Argentina wamekuwa na influx ya wachezaji wengi sana wazuri. Kwa nafasi ambayo Paulo Dybala yupo, kuna wachezaji wengi kama Nico Paz ambaye anaweza akacheza hapo. Na kitu kingine ni kwamba ukiwa unaenda kwenye mashindano na mchezaji ambaye hauna uhakika na fitness yake, kidogo inakuwa inakupa mashaka. Kwa hiyo kama Dybala angekuwa na endurance ya muda mrefu, fitness yake kwenda kwenye mashindano na uhakika, lakini pia kutoa nafasi kwa wachezaji wengine. Nafasi anayocheleza Dybala ni nafasi ambayo Lionel Messi anacheza.
Yeah.
Kwa hiyo obvious asingekuwa anacheza, asingekuwa anaanza. Kwa hiyo ina maana unamaccommodate vipi mchezaji kama Nico Paz ambaye anacheza nafasi kama Messi, nafasi ambayo Messi anacheza, ina maana kwamba unaweza kumchezesha pembeni pia. Je, Dybala unaweza kumchezesha pembeni? No, ina maana kwamba wakina Garnacho, wakina Giuliano Simeone wote wana hiyo nafasi. Mtu kama Foyth kuna nafasi yake ya center back hajakuwa na performance nzuri sana na Villarreal, na hata inapokuja kwenye machaguo ya timu ya taifa ya Argentina, kuna majina ambayo tumekuwa tukiyazoea kuyasikia: Otamendi, Cristian Romero, hao ndo majina ambayo tumekuwa tukiyazoea. Kwa hiyo mimi nadhani ni squad ambayo ime balance wachezaji wengi wadogo, ameamua kwenda young, umri mdogo, kwa sababu mchezo umekuwa una kasi sana sasa hivi na michezo inaenda kuongezeka, ina maana yeah, kwa ina maana unabidi uwe na kikosi cha wachezaji ambao wako fit, ambao Dybala is not fit, wachezaji ambao wana kasi sana, unabidi uwe na wachezaji kidogo umri wa uwiano wa wachezaji ambao alikopo nao kipindi anashinda ubingwa wa kombe la dunia na sasa hivi ambao anaenda nao, anabidi kidogo aweze kubalance.
Yeah.
Akisema aende na wachezaji wale wale, nadhani hatakuwa na shindano zuri sana timu ya taifa ya Argentina.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.